Msimamo huu hapa, pointi 47 kwa 39. Magoli.
Goli.
Magoli Yanga amefunga. Maana nilikuwa natafuta hapa kitu samahani kidogo. Nilikuwa naangalia hapa kwenye msimamo.
Mimi sasa nimesimama.
Kama pointi 5 utakuwa ni mlima mrefu watu kupanda. Mnaonaje bingwa akaamuliwa kwa magoli? Kama pointi 5 zile zimeshaonekana kuwa ni mlima mrefu watu kuzipanda, tukubaliane basi bingwa aamuliwe kwa magoli. Huko papakoje kwenye magoli? Wametukaribia?
Kwenye magoli yeye ndio mnaongoza.
Tunaongoza pia magoli mengi.
Eh.
Hata ya kufungwa machache.
Ya kufungwa pia tufungwa sisi, tunaongoza pia kufungwa. Basi bingwa aamuliwe kwa kadi za njano. Yaani angalau kuwe kuna ushindani kwenye ligi. Au mnasemaje? Maana sasa hii kama tunaongoza kila sehemu, kuna kwenye magoli njano tunapata Kadi za njano.
Nataka nikuangalizie hapa.
Basi bingwa aamuliwe kadi za njano kama tutakuwa kidogo. Ndio tumesema kama point tano ni nyingi, bingwa aamuliwe kwa magoli. Mmeniambia magoli pia tunaongoza. Ya kufungwa pia tumefungwa sisi machache.
Machache.
Sasa tuwasaidieje?
Ila wao wamesema haijaisha mpaka iishe.
Tuwasaidieje? Iishe nini sasa, ligi au iishe nini?
Ligi.
Ligi itaisha tu siku mwezi wa 7.
Na wanasema wanajua pa kuzipata hizo alama.
Mimi nimesikia kitu kimoja leo, wanasema tutamfunga kwanza Yanga, afu Azam atamfunga Yanga,
Eh. Alafu pia kuna JKT.
alafu JKT atampata sare. Kama hesabu hizo ndio hesabu za ubingwa, KMC ashuki daraja. Hizo za mimi nitamfunga Fly na Fly nitamfunga hapa.
Eh.
KMC anabaki, Prison naye anachukua ubingwa. Lakini kwenye uhalisia wa football, sisi mechi ya leo tumekuja kwa dhamira ya kuonyesha kwamba kuna kitu tunakitafuta, na hicho kitu si kingine zaidi ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lazima bingwa ukiwa unacheza kama bingwa mtetezi umeke start. Unajua sisi mechi za kwanza kwanza tulikuwa tunacheza yes kama bingwa watetezi, lakini ile statement ya ubingwa tulikuwa hatujaonyesha bado. Mkifuatilia tangu tumerudi ligi, kwa maana ya mechi ya Prison, mechi ya Pamba, mechi ya leo dhidi ya Mbeya City, kuna statement tunaionyesha kwamba sisi ni mabingwa watetezi na tunacheza kibingwa tukiwa tunatafuta ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu wote leo, performance bora kabisa, na ni huruma tu ya Pedro. Sometimes hawa wazungu nao wanakuwa na vihuruma huruma tu, lakini kama tungeendelea na ukatili ule wa kipindi cha kwanza leo pengine mngeshuhudia goli 12, goli 13 kwenye ligi. Lakini kwa sababu tuna mechi nyingi na wachezaji wanataka muda wa kupumzika, tukaanza kufanya rotation na vijana wetu kina Ninju kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo naamini kila mwana Yanga amefurahi, na sio mwana Yanga tu. Leo uwe ni mshabiki wa Azam, uwe ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Mtibwa, leo umeenjoy kuona ubora wa mpira wa Tanzania unafananaje.
Hivyo hata mashabiki wa Simba wameenjoy?
Wameenjoy sana leo, kwa sababu katikati hapa walilishwa vibudu wakakosa burudani ya mpira.
Eh.
Kwa leo hata wale ambao wametumia Flyjin katikati hapa wamekaa majumbani, wameshuhudia football ya kisasa ikiwa inachezwa. Football ambayo huelewi Pacome ni namba 6, ni namba 8, ni namba 10 au 11. Huelewi Allan Okello anafananaje. Huelewi Maxi Mpia Nzengeli ni namba ngapi. Huelewi Mudathir ni namba ngapi. Sasa hiyo ni Yanga ambayo kiukweli ukikutana nayo kipindi hiki, shughuli itakuwa nzito. Na ujumbe wangu ni ule ule na haujabadilika. Kama kuna timu ilipata sare na Yanga mzunguko wa kwanza alafu ilisahau kufanya sherehe, basi imekula kwake, kwa sababu mzunguko wa pili Yanga sio tu kwamba haicheki na mtu, Yanga pia haichekeshi. Yaani tunakuja kikazi kweli kweli kwa ajili ya kutafuta ubingwa wetu wa 5 inshallah.
Wakati wa mapumziko ulikuwa ukasema kwamba mmeridhika ama bado? Walikujibu?
Mbeya City bana walianza mechi na mdomo sana. Kabla ya mechi hiyo walikuwa na mdomo sana. Yule msemaji wa Mbeya City sijui yuko wapi. Unaonekana hapo?
Hajaonekana bwana Gwamaka.
Mara ya mwisho nimemwona dakika ya 38. Shabiki mmoja wa Yanga pale jukwaani VIP pale amenunua lile deli la ice cream. Sio ice cream, kanunua deli la ice cream kwa thamani ya shilingi 300,000. Yaani deli na vilivyomo mle ndani. Tuligundua yule bwana sukari imeanza kushuka. Kwa hiyo tukampa ice cream zaidi ya 80 azile hapa uwanjani.
Na aondoke nazo, sukari irudi kwenye kipimo chake. Bahati mbaya alianza kama kuwa hataki, video zipo kama alikuwa hataki ile deni. Fumba na kufumbua, tunashangilia goli la Pacome, hatumuoni yeye, hatuoni na deni. Kaondoka nalo ile deni. Kwa hiyo tunaamini huko alipo sasa hivi atakuwa anapandisha sukari vizuri.
Anasema ulisema kwamba ile alama moja ambayo waliipata kule watakuja walipie. Jana nikamsikia akisema kwamba hata Ali Kamwe amezungumza hiyo kauli kwamba tutalipia. Huku tunakuja tunachukua tatu na weight skati. Maana ulisema atakata weight. Mpaka leo weight yangu ipo vile vile na zidi kuongezeka.
Yule alikuwa amekutana. Alipata bahati kipindi kile Yanga ndo tumeanza msimu, mambo kidogo ya mifumo haijakaa sawa. Sasa hivi shehe hapa wenyewe wanashukuru Mungu, kipindi cha pili mwalimu alivyoanza kupumzisha bunduki. Unafikiri Allan Okello angeendelea? Si angefikisha assist 10 leo? Maana mpaka sasa hivi nafikiri ndo anaongoza kwa assist, ana assist 6. Rekodi zile iko sawa. Allan Okello ameanzia dirisha dogo, ana assist 6. Alafu kuna swala mmoja hana assist hata moja.
Yupi?
Yupo, kuna swala mmoja kazi yake ni mbio tu, hana assist hata moja. Ana goli 3 za mchongo mchongo za kuachiwa achiwa tu hivi. Alafu kuna Allan Okello, yes, kuna swala moja mnamfahamu wote, msifanye kama mjui. Alafu kuna Allan Okello assist 6 goli 2, contribution yake ni goli 8. Ameanzia dirisha dogo.
Na nadhani pia hii ni rekodi, si kama nitakuwa siko sawa pia. Nadhani mpaka sasa hivi hamna timu ambayo imeweza kupata mabao 5 ndani ya kipindi cha kwanza. Yaani first half goli 5.
Hii rekodi sasa usije ukaandika. Kwamba unafikiri ndio mwisho. Bado. Ukiandika saa hizi utapata muda wa kufuta. Kuna kitu nakitafuta. Mwenyezi Mungu nipe tu uvumilivu nisiongee mengi. Nizuie ya Rabbi. Nibakie kifuani. Nitaweza kuhatarisha ligi kaisha mapema. Hapa Mungu nipe subira. Msiandike rekodi ya leo kwamba Yanga amefunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Bado hamjayaona ya Yanga. Subirini. Kuna mtu mmoja anaitwa Miraji. Sikia asubuhi akiwa anaojua anasema mechi za Yanga zimalizike dakika 15 na sisi tukamwahi dakika 10 goli 2. Tulimsikia Miraji. Akisema Miraji mara moja mechi za Yanga hii tuwaweze. Dakika 15 tumalize mechi. Tukaambiana hawa ndio mpango wao. 10 za kwanza chuma 2 zimekaa.
Lakini aliona mbali.
Aliona sisi tumemwahi. Sasa wakimaliza maana tayari chuma 2 zimetulia hapa.
Kauli ya Kikoi Kisugu kusema.
Achana na Kisugu bwana. Leo nazungumza mpira hapa, mtaja Kisugu yangu.